Habarini za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Madam T, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Jamani, kuna msemo unasema kwamba mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo nikasema nimepata thing, kitu kizuri sana nimekipata, nikasema hichi kitu ni lazima nije ni share na nyie vipenzi vyangu. Unajua katika maisha kipo hivi, kila siku mambo yanakuwa yanabadilika na mambo ya dunia inaenda kasi sana. Swala zima la fashion linaenda mbio sana. Yaani kila siku kunatoka mishono mipya. Kila siku ukiingia kwenye mitandao unakuta kuna aina tofauti za mishono. Sasa vipenzi, mimi nataka tuzungumze kuhusiana na swala zima la makoti. Kwa sababu unaweza ukavaa koti, lakini koti ukavaa na gauni refu au gauni fupi na ukapendeza, ukavaa na sketi ya tight au sketi ya kawaida na ukapendeza sana. Na ndio maana nikawaambieni kwamba dunia sasa hivi inaenda kwa kasi sana. Kwa hiyo mtu anatakiwa kubadilika kutokana na mazingira ya mtandao sasa hivi unavyoenda. Kwa sababu siku hizi kila kitu kipo mitandaoni. Kwa hiyo nikasema kwa sababu kila kitu kiko mitandaoni ni lazima ni share na nyie hichi kitu ili muweze kujionea. Na nilizungumza katika video iliyopita nikasema kwamba nataka niwekeni mishono ya makoti. Makoti, watu wengi wanakuta kwamba makoti sio sana mtu kuvaa. Yaani unakuta mtu hapendi kuvaa makoti. Lakini makoti ukiingia, makoti ni sehemu moja sana ya nguo nzuri sana. Yaani zile koti za juu umeona, natafuta tu moja amazing, hata tatu unaziweka. Yaani unapokuwa unaenda kazini, unapokuwa unaenda katika mikutano, ukiweza kuvalia aina hizi za koti mpendwa, yaani una look smart, then achilia na ku look smart, unakuwa ni mtu ambaye ni wa heshima sana unapokuwa unavaa hizi aina za koti. Sasa hapa nimeweka koti za aina tofauti tofauti. Kuna koti za kitenge, lakini pia kuna koti za kitambaa plaining, lakini sio koti za kitambaa kile ambacho ni cha maua, ni plaining. Lakini pia ukiachilia na koti za rangi ya plaining, pia nimeweza vile vitambaa vyake ni original. Usije ukashona koti vitambaa vikawa ni fake. Tafuta koti ambalo lina vitambaa original, ndio ambao utaweza kupata the best quality katika mshono wako wa koti. Na pia naombeni kuzungumza na nyinyi kitu kimoja kabla sijaendelea mbele kuonyesha video hii kwa undani zaidi tuweze kuijua na kuielewa. Naombeni tu kwa aina yoyote ya mshono wa koti ulioupenda hapa, iwe ni kitambaa, iwe ni material, iwe ni best quality, umependa ni wa kitenge au ni wa kitambaa, please comment hapo chini. Weka comment yako ili na mimi niweze kujua kabisa kwamba mishono ambayo naiweka hapa vipenzi vyangu wanaipenda na wanaifurahia sana. Lakini pia unaruhusiwa kuweka neno like kwamba mishono nimeweka hapa yote ipo good to you, yani mishono yote iko bomba kwako. Lakini pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini mchakato wetu unaendelea wa zile tatu rangi tatu ambazo zimeingia kwenye top 10, ambazo ni rangi ya manjano, rangi ya purple pamoja na rangi ya maroon. Usisahau hilo. Then next week, yani wiki hii hapa tunaanza, kuanza kutafuta ile mishono ambayo itaweza kutufungia ndani ya wiki. Na katika wiki hii tumeanza na wedding, then tukaja na koti hizi hapa. Kwa hiyo nataka tuanze hivyo kidogo kidogo tutafika. Kwa hiyo kwa mshono ambao utakao kuwa umeupenda, tafadhali weka comment. Na pia nataka nizungumze kwa faida ya wageni zile program zetu, program zile ambazo tunaweka, program za kuchagua mishono. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ni mara yako kwanza, utaweza kuweka comment yako hapo, then uniambie kama mshono huo utakuwa kwako ni umeupenda ili uweze kuingia katika top 10. Kwa hiyo kila ikifika siku ya Jumatatu wiki ijayo tunaweka mishono hapa ambayo imeingia top 10 ya wiki. Na kitu ambacho tunakifanya, na hivyo tunafanya kuweza kuichuja mishono yote, Then tunasema hii mishono imeweza kuingia top 10 ya mwezi, top 10 ya wiki. Kwa hiyo utakapokuwa una comment inakuwa ni rahisi kwetu na ni rahisi pia kwako wewe kuweza kujua, kwa sababu mambo ni mengi, shughuli ni nyingi. Utakapokuwa unaangalia TZ Fashion na unajifunza mambo mengi sana. Na wale ambao bado wana still kuendelea kututafuta kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii, tunapatikana TikTok, tunapatikana Instagram pamoja na Facebook. Facebook tunapatikana kwa jina la Latifa Isa, lakini utakapoingia kwenye TikTok pamoja na Instagram utaandika tz_fashion, tunapatikana kule. Unaweza ukaandika chochote kile ambacho unahisi kwako kina kudukuduku. Mshono ambao hujauelewa, please comment hapo niambie, bwana Madam T leo umezingua. Tuwekee vile vitu vyote ambavyo tunavitaka. Kwa hiyo napokea comment zote. Unaweza pia ukatoa maoni yako, ukatoa ushauri wako, unahitaji TZ Fashion tufanye kitu gani, maana TZ Fashion tuko kamili gado. Yaani tupo kamili. Tunaanza kichwani mpaka chini ya unyayo. Kichwani tunaanza na hairstyling zote za mishono, za mitindo mbalimbali ya misuko, lakini pia kuna zile lace wig ambazo ni nzuri, kuna bob, kuna zile ndefu, zozote zile tunadeal nazo. Na pia kama unataka kurefusha nywele, TZ Fashion tupo hapo kwa ajili yako. Unaweza ukatuandikia comments na sisi tukakuelekeza. Then tunakuja katika uso kwa wale ambao wanapenda kujifunza makeup, wale ambao wanataka kujua mambo mengi ya kuhusu ngozi, basi TZ Fashion tupo hapa, maana kwetu fashion ndio kila kitu. Tuko katika fashion pamoja na urembo. Lakini pia kwa wale ambao wako kama wa kujifunza mishono, karibuni sana. Hii ndio sehemu husika ya wewe kuweza kujifunza mishono aina mbalimbali, lakini pia kuweza kupata fursa kwa wale madesigners waweze kujua au kutambua mishono aina mbalimbali ambayo itaweza kuwafikisha sehemu husika pale ambapo wanataka, kwa sababu mambo ni mengi, kila siku tuna upload video za mishono. Kwa hiyo usipitwe na video zetu, usipitwe, hakikisha una subscribe channel yetu ili usije ukapitwa na video ambazo tunaziposti hapa every day, maana tunaposti video za kijanja, video za kisasa every day. Kwa hiyo I hope katika these videos ambayo nimeweka hapa mishono ya makoti umeweza kuenjoy sana, kwa sababu nimeweka nyingine zikiwa na accessories mbalimbali na viatu, pochi. I hope umeenjoy sana katika video hii, na natumaini utaweka comment nzuri kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kujua mishono ya aina fulani, basi tayari wameweza kujionea mishono hiyo ya makoti, na mishono hii ya makoti inaweza kuvaliwa sehemu yoyote na mtu akapendeza sana. Hivyo vipenzi vyangu, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisupport, kwa kunifuatilia. Mungu awabariki sana. Nina ahadi na nyie, yani nina kitu na nyie nataka niwapeni. Kwa hiyo endeleeni tu kufuatilia TZ Fashion. Mimi sina la ziada, niwatakie wakati mwema. Bye bye.